Safi, mambo vipi?
Uko vizuri?
Vizuri.
Naona umetinga hapa Amani.
Mapema tumekuja kuchukua tiketi yangu, si unaona mmependeza na uzi wangu?
Ah, uzi umekukaa kabisa. Unajiamini eh?
Sana tu, kama kawaida yetu, sisi tunaendeleza kipimo chetu ndo vile vile, kipigo chetu tumeishia 6, tunaendelea 7.
Mnaendeleza nini bana? Sasa mnaamudu sana.
Kwamba hiyo walopata draw ilikuwa tumewapa tu kidogo na wao kidogo tu, na walifurahi sana tu kupata draw ile draw yeah.
Mmewalainisha kwenye ile draw. Sio nyie ndo mlifurahi.
Amna, wao ndo walofurahi kwa sababu sisi tumepata draw, ila bado tunaongoza ligi na pointi 5 juu. Sasa nani alofurahi kati ya mimi au yeye?
Ala. Na leo mnawaambiaje?
Kwa
Leo nyie mnashuka half final.
leo tunaanza hapa, kesho kutwa tunaenda Isamuhyo.
Na hampaogopi.
Hatupaogopi sisi, kaida yetu hatumuogopi timu yoyote, ila tunauheshimu mpira tu. Lakini kama Yanga hatuogopi timu yoyote ile, aje Ahly aje Mamelodi, sote tunamuweza, ila tunaheshimu mpira.
Na kwa nini kinawapa Yanga kiburi cha kujiamini?
Tuna confidence kubwa. Kwanza tumekamilika kila idara, tuna Diarra usalama golini, tuna Ibra Bacca Mzanzibari mwenzetu usalama nyuma, tuna Allan Okello Starboy. Ukisema Okello lazima umalizie Starboy.
Starboy.
Mzee kakabidhiwa dishi la kupika magoli, kila mechi assist.
Ala.
Hapo mwanzo alimsema sana, ila tayari amezoeana na wenzake, hana mechi aliyokuwa hajatoa assist.
Kelo kila kitu. Dimba la kati pale unampa nani?
Dimba la kati
Duke Abuya na Damaro au Duke na Muda?
Duke Abuya, Mohamed Damaro, Msukuma wenyewe anamwita.
Na nani? Wana. Kumbe yule Msukuma.
Ala, sasa unaonaje?
Mnampa dimba la kati.
Duke Abuya, Mohamed Damaro, Kamara. Huyo ni mzee wa kuchafua, hata Feitoto mwenyewe juzi ardhi ya kwao, lakini hajatamba mbele ya Duka, mbele ya Damaro.
Hajatakata mbele ya Duke na Damaro.
Duke Abuya yeye anaenda kufanya finishing, Damaro anafanya block. Block zote ilikuwa zinazuiliwa na mchezaji wao yule Manuel anaitwaje?
Wa Azam Akamiko.
Wa Azam, Jesse Akamiko. Umemuona mwenyewe mwisho anataka kupigana ngumi, na kati ni mpira wa mchezo wa miguu, anataka kupigana ngumi, na kama anataka ngumi aseme aletwe Mandonga.
Namba 9 pale leo namsimamisha nani?
Chris Dube top scorer ana magoli 3 na leo akitia mawili na kuwa 5.
Mwanamfalme.
Mwana mfalme, kwa hiyo itakuwa kiatu chake.
Selemani Mwalimu naye anakuja huko huko.
Selemani Mwalimu po chini ya ulinzi. Frank Assinki, Ibra Bacca. Mwalimu Frank Assinki amemwogopa leo, atatuwekea team captain. Amekuja, tumemuona kwenye mazoezi.
Bakari Nondo alikuwepo.
Kwenye mazoezi amekuja na naamini amekuja kwa ajili ya hii dabi. Bakari Nondo Mwamnyeto lazima tumkate mkono
Wala pazito.
sana sana, na alafu pia tuna confidence mkubwa sana kwa sababu watani wetu sasa tumewazoea, kwao wamekuwa wa kila siku, japo kuwa ni mchezo ni mgumu, lakini sisi kaida yetu hatumuogopi wowote, ila tunaheshimu tu mpira.
Na watahadharisha kwa kila siku. Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante, tupo pamoja.
Asante sana.
Haya.